Nguvu moja.
Simba Kwa nini John Bocco?
Nguvu moja. Nguvu moja.
Kwa nini umeandika John Bocco?
John Bocco afu kaniuze kwani leo hajacheza. Namfurahia anapokuwa uwanjani.
Eh bwana, vizuri. Ngao ya hisani hapa imerudi tena Simba. Niambie furaha yako.
Mimi ya kwanza ndo mpaka nikazimia ile penalty ya ilivyo tulivyoikosa ile. Sijajielewa hata nimejikuta niko huko ndani maana tayari nishachanganyikiwa, lakini wachezaji wetu wamejitahidi sana.
Wewe mchezaji gani leo alikuvutia sana?
Yaani mimi bwana Kichuya bwana, mimi akili zote zinafuta, hata Okwi pia kajitahidi, Mavugo. Yaani tuseme tu Okwi amenivutia sana. Yaani ni wachezaji ambao nawaamini kwenye timu na yaani hawaniangushi.
Dakika mbili tuma salamu kwa wapinzani wako, kwa watani wako wa jadi.
Mimi kwanza namtumia mtu mmoja anaitwa Shabani. Alafu pia namtumia salamu hizi mtu mmoja anaitwa, Nawaambia kwamba wameiona kazi, maana walisema tutafungwa sisi watoto wadogo, tumesajili wazee.
Unawaambia nini watani wako?
Wameona wazee wetu uwanjani, wameona kazi waliyofanya, japo tu ni bahati bahati kwa kuwafunga, lakini magoli mengi sana wamewakosa.
Sasa ni aje?
Ah, shwari.
Majina?
Kuna jina naitwa Shukuru Abdalla.
Jumamosi T hapa. Unaonaje kikosi cha Simba?
Kwa kweli mimi nawashukuru Mwenyezi Mungu, wamesajili vizuri uongozi, sina shaka na kikosi changu. Sasa kama Manyozi mara kaonyesha kwa kweli uwezo wake. Pale na Kichuya hii kosa alikose mmoja tu, mimi bado sijalizika naye kama vile Mavugo bado sana.
Wewe jamii hapa Msimbazi. Niambie furaha yako leo.
Mimi furaha yangu kwa kweli nilifurahi sana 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 kidogo furaha katika bala sister yangu kuanguka kwa kweli achilia goli la mwisho sijaliona.
Alianguka ni huyu?
Ndio nilikuwa
Nilikuwa nikaanguka.
Yaani kwanza furaha ilipitiliza baada ya Shabalala kutandika lile kukosa lile goli.
Ni furaha ama ni nini?
Nikaanguka.
Yaani sikuanguka pale baada ya kuona na wenyewe wameukosa ule mkwaju wale watani zetu. Alafu tukaja tukapachika, tukaona I can't believe kwa kweli.
Ulipoamka ilikuwa sasa
Sijui nimejikuta nipo huku nauliza tumeshinda, wala madokta wananiambia yeye umeshinda.
Taarifa za kushinda ilikuwa kwa uwanjani ulikuwa wapi?
Naipenda sana Simba.
Hebu niambie furaha yako Simba.
Yaani mimi naipenda kwanza Simba, yani from nowhere uje unitoe Simba. Yaani iwe mchana iwe usiku. Niko tayari hata nidanganye kazini naumwa, lakini nije uwanjani yani.
Ndio angalie.
Yaani nilianza kudanganya kuumwa toka juzi ili leo nije uwanjani.
Bwana, Manula alicheza penalty. Niambie ilikuwaje?
Nimefurahi sana mwenyewe, nimeshangaa tu ile penalty. Ile penalty ya kwanza kwanza kaitoa vizuri sana. Mwenyewe nimempenda Manula. Kwa sababu Manula kwanza ni golikipa. Kwanza tukumbuke ni golikipa wetu wa Tanzania nambari 1, si ndio? Na alichokifanya hajatuangusha. Unasikia? Tumemleta Simba pale, amefanya tunalotaka. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ushindi wa leo.
Bwana.
Simba Sports ni chama la wana wa unajua, damu yako nyekundu, kwa mshabiki wa Simba hujajijua. Yanga ni vibonde wetu, hakuna asiyejua, pia ndiyo mke wetu, ila anajichubua. We shangilia, we Mavugo, we Simba Sports, shangilia we Kichuya, we Simba Sports, napenda Simba, mshabiki wa damu mie.